Ni nini hicho tutakuwa tunangoja katika dunia kama sio kungoja Kristo katika roho zetu? Kila mmoja leo unapomwambia tubu, kila mmoja ni mwerevu. Hakuna mtu mjinga katika nchi ya Kenya au hakuna mtu mjinga katika ulimwengu huu. Lakini jueni ya kwamba werevu wenyu ndio ujinga wenyu ambao utakaoelekeza mkienda jehanamu. Leo wanawake mnavaa matrosa kwa wingi. Mwanamke asiposhuka nywele anaonekana ya kwamba yeye ni maskini, hana pesa. Unapata tu maskini pia wa mwisho pia anajikaza, anashona, anashona. Kupaka mdomo, yote ni dhambi. Yote ni dhambi, maandiko imekataa. Jeremiah chapter number 30, verse number 30. Jeremiah chapter number 7, verse number 30. Jeremiah chapter 4, verse number 30. Soma haya maandiko. Kwani mnapaka mdomo? Kwani mnapaka makucha? Kwani mnaweka maearrings katika masikio yenu mwenyu? Vitu ambaye maandiko imekataa, si kwamba nakuja kupinga kitu ya kipo katika ndani ya Bible. Napinga kile kitu chenye Biblia imepinga. Nchi mubadilike na mrudie Kristo Yesu. Muda yenye tunaishi na wakati tunaishi, Kristo ametupatia muda mzuri wa kutubu. Kristo ametupatia muda mzuri wa kumrudia. Badilisheni mavazi zenu na tubuni mtoke katika dhambi. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Shalom, ni Apostle Chris Elia. Barikiweni sana.